Amani ya Bwana iwe pamoja nasi kwa ujumla. Tunazileta salamu zetu kwenu wapendwa mnaotufuata katika kipindi hiki kwenye kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja na sote. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametuwazima tena pumzi yake ili tuweze kusema neno lake na kuweza kuzungumzia kuhusu majina yake matakatifu mazuri yenye kupendeza. Bwana Yesu atubariki sote na Bwana awe pamoja nasi. Kwa siku ya leo ndiyo siku yetu ya kwanza kwa mwaka huu ambao tumeuingia ndani wa 2025 au 2025. Tumependezwa na neno hili ambalo tumekuja nalo kwa mwaka huu, kwa kuanza mwaka huu, na neno ambalo tumekwenda kufurahia kulizungumza ni neno ambalo linazungumzia majina ya Mungu aliye mkuu. Tutakwenda kusoma neno la Mungu, tutakwenda kujifunza na kuweza kueleweshana majina ya Mungu mkuu aliye hai. Tutazungumza kuhusu majina mazuri ya Mungu wetu mtakatifu aliyeziumba mbingu na nchi, na tutaangalia kwa maandiko tafsiri ya maneno au majina haya ya Mwenyezi Mungu. Tutayakuta kwenye maandiko matakatifu, kwenye Biblia takatifu, tafsiri yake au maana ya majina ya Mungu. Pia tutakwenda kujifunza kwa utaratibu ili tuweze kuyajua majina ya Mwenyezi Mungu. Tutaimba kidogo mbele ya kuweza kuingia kwenye neno. Yawe uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yawe, majina yote mazuri ni yako Baba. Unaitwa Jehova Jire, ninakupenda. Unaitwa Jehova Shama, ninakupenda. Unaitwa Jehova Shama, bendera ya ushindi wetu. Asante Baba yangu kwa upendo wako. Ninakuinua Mungu wangu, Yawe uinuliwe. Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yawe. Amen, amen, amen. Majina haya mazuri ya Mungu tutakwenda kuyajifunza kwa siku ya leo na kuona na kuangalia maana ya majina mazuri yote ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma mara moja majina ya Mungu aliye mtakatifu. Tutaanza kwa jina la Mungu la kwanza na namna lilivyo nzuri jina lake. Maana Mungu wetu aliyetuumba ana majina mengi sana ya kumtukuza na kumtapa na kuonyesha uzuri na ukubwa wake na upana wake na ukubwa wake. Amen. Tunasoma jina la kwanza la Mwenyezi Mungu anaitwa Elohim, maana yake Mungu muumbaji. Neno tunalikuta katika litakalo tuhakikishia maana ya Elohim ambaye ni Mungu muumbaji. Tunalikuta neno katika kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wake wa kwanza. Neno linasema hivi, kwa kupambanua na kutafsiri utafsiri wa jina la Mungu. Hapo mwanzo, Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen. Hii ndiyo tafsiri ya jina la Mungu ambalo anaitwa Elohim. Elohim maana yake Mungu muumbaji. Tunasoma jina la pili la Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wake na unene wake na uzuri wake na utakatifu wake.
Jina la Bwana Mungu la pili linaitwa Yahweh au Yahwe. Yahweh maana yake Bwana Mungu. Tunaona tafsiri au maana ya jina la Yahweh, Bwana Mungu. Tunalikuta katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wake wa 4. Inasema hivi: hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Ndiyo maana ya Yahwe, Yahwe, Bwana Mungu. Bwana Mungu alivyoziumba mbingu na nchi. Tunaendelea. Namba 3, jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Adonai. Adonai El Elyon. Adonai El Elyon. Maana yake Bwana Mungu aliye juu sana. Tunaliangalia katika Biblia Takatifu, katika neno la Mungu, Mwanzo 14 mstari wake wa 22. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 22 inasema ikituambia kwa kutupambanulia na kututafsiria neno hili la ambalo tumelisoma kwamba ni Adonai El Elyon, maana yake Bwana Mungu aliye juu sana. Mwanzo 14 mstari wake wa 22 inasema hivi: Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Amen. Tunaendelea kusoma tutakwenda kwa namba 4. Namba 4 ya majina ya Mungu inasema Mungu anaitwa tena Adonai. Maana yake Bwana. Adonai maana yake Bwana. Tunalikuta neno katika kitabu cha Mwanzo huyu huyu 15 mstari wa 2. Inasema Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezer Mdamaski. Amen. Hapa tumelisoma tafsiri ya Adonai, maana yake Bwana. Tumeliona tafsiri yake katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wake wa 2. Tunaendelea kusoma majina ya Mwenyezi Mungu ambayo ni matamu matakatifu, unapoyaomba na kuyakiri na kuyatamka, hakika unajisikia uko kwenye mbingu zingine za Mungu Baba. Nayo jina la tano tunakwenda kuliangalia katika kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 13. Hili jina la Mwenyezi Mungu anaitwa El Roi, maana yake Mungu aonaye au Mungu anayeona. Mwanzo 16 mstari wake wa 13. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Amen. Jina la sita tunaliona katika kitabu cha Mwanzo 22, 21 mstari wa 33. Mwanzo sura 21 mstari wake wa 33, nalo linaitwa jina la Mungu lingine anaitwa El Olam, maana yake Mungu wa milele. Tunasoma hili jina la Mungu wa milele Mwanzo 21 mstari wa 33. Ibrahimu akapanda mkwaju huko Beersheba, akaliitia huko jina la Bwana Mungu wa milele. Amen. Ndiyo maana na tafsiri ya hili jina la Mungu ambalo tumelisoma kwa kitabu cha Mwanzo 21 33, ambalo anaitwa kwa El Olam, Mungu wa milele. Tunasoma jina lingine la Mwenyezi Mungu ambalo linapatikana kwa kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza, nalo linaitwa El Shaddai, maana yake Mungu Mwenyezi. Tunalikuta katika kitabu cha Mwanzo 17:1. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Amen. Tunaongeza jina lingine la Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Jehova Jire, maana yake Bwana atoaye, Bwana atoaye katika mlima. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana atoaye au katika mlima wa Bwana itapatikana. Tunalikuta hili tafsiri la jina la Jehova Jire katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake wa 14. Inasema, Ibrahimu akapaita mahali pa hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Amen. Tunaongeza lingine jina la Mwenyezi Mungu ambalo linaitwa Shilo. Bwana Mungu anaitwa Shilo. Maana ya Shilo ni mleta amani. Tunalikuta hili tafsiri la jina la Mungu ambalo ni Shilo katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wake wa 10. Mwanzo 49 mstari wake wa 10. Mwanzo 30 na 49, yes, 49 mstari wa 10. Mwanzo 49 mstari wa 10 inasema, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miungu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Amen. Amen, amen, amen. Tumeliona neno la Mungu namna limetuambia kwamba yeye ni Shilo, mleta amani. Tunaona lingine jina la Mwenyezi Mungu ambalo linaitwa kwamba Mungu wa Ibrahimu. Anaitwa tena huyu Mungu wetu Mungu wa Ibrahimu. Tunalikuta neno hilo katika kitabu cha Kutoka sura yake 3 mstari wake wa 2. Kutoka sura 3 mstari wa 2 inasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti Kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Amen. Tunaangalia tena jina la Bwana Mungu wetu aliye juu, aliye hai. Tunaliona hili jina la Bwana Mungu ambalo linaitwa Ehien, Ehye Asher Ehien, Ehye Asher Ehye. Maana yake mimi niko ambaye niko. Tunalikuta katika kitabu cha Kutoka sura 3:14 mstari wa 14. Kutoka sura 3 mstari wake wa 14 inasema kwa kutufasiria, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Amen. Tuangalie lingine jina la Mwenyezi Mungu kwa kumsifia. Wewe ambaye unayetaka kumsifu Mungu usiwe na limite kwamba majina ya Mungu ni machache, ni mengi sana. Ukianza kuyatamka hadi unaweza kumaliza kesho au kesho kutwa, maana Mungu wetu ana majina makubwa mazuri mno mno ambayo yanatupa furaha na shangwe. Kumbe leo tujifunze haya majina ili tupate kuyakariri ndani ya mioyo yetu. Alafu tunaangalia ingine jina la Mwenyezi Mungu linapatikana katika kitabu cha Kutoka 15, Kutoka sura yake 15 mstari wake wa 26. Nalo jina la Mwenyezi Mungu linaitwa Jehova Rafa. Maana ya Jehova Rafa ni kwamba Bwana aponyaye. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka sura 15 mstari wa 26. Kutoka 15 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi ya yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Amen. Ndiyo maana anaitwa Bwana aponyaye. Amen, amen. Tunaongeza jina lingine la Mwenyezi Mungu, tunakuwa kwa namba ya 13. Jehova Nisi, maana yake Bwana bendera yetu. Tunalikuta hili neno katika kitabu cha Kutoka sura 17 mstari wake wa 15. Tuangalie tafsiri yake ili tuweze kuyakariri majina haya ndani ya mioyo yetu, yatusaidie katika kumtapa na kumtukuza Mungu wakati tunapomuinua. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka 17:15 inasema hivi: Musa akajenga madhabahu akaiita jina lake Yehova Nisi. Amen. Yehova Nisi maana yake bendera yetu. Tunaangalia jina lingine la Mwenyezi Mungu, tunakuwa kwa 17, namba ya 17. Anaitwa Elkano. Maana ya Elkano, Mungu mwenye wivu. Tunalikuta hili neno katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa 5. Inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Amen. Tunaongeza 15 namba ya majina ya Mwenyezi Mungu. Anaitwa Adonai Mekadesh.
Adonai Mekadishkem. Adonai Mekadeshkim. Mekadeshkem. Maana ya Adonai Mekadeshkem ni Bwana mtakatifu au Bwana atutakasaye. Tunalikuta tafsiri ya neno hili katika Biblia Takatifu, neno la Mungu, katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wake wa 13. Kutoka 31 mstari wake wa 13. Inasema hivi ikituambia tafsiri ya Bwana mtakatifu au Bwana atutakasaye. Inapatikana hapa, tunasoma Kutoka 31 mstari wa 13. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Amen. Amen, amen, amen. Tutakuwa tunachukua vipengele vidogo vidogo kwa sababu majina ya Mungu tumeyasoma na kugundua kwamba hakika ni mengi, tena ni mazuri, yanafurahisha na kujenga mioyo yetu. Ndiyo tutakwenda kujifunza kwa wakati mwingine, lakini hapa tunamalizia kwa hii episode. Tutaleta episode nyingine kwa ajili ya kuweza kufundishana majina matakatifu ya Mungu wetu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Basi kwa hivi tunamalizia kwa sasa kwa episodi hii ya kwanza. Bado tutaendelesha kujulisha majina ya Mwenyezi Mungu aliye hai. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja nasi. Amen.